Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunashukuru tumeshinda na mpira umeonekana leo.
Mpira umepigwa mwingi.
Leo mpira umepigwa mwingi.
Mbona wanasema maongo?
Achana naye. Ndio hao wanafiki wenyewe.
Mmeenjoy.
Tumeenjoy leo. Ndio mengi unaona wengine tulikuwa tunapiga kelele na kulia kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba kuna watu ambao wako nje inatakiwa pewe nafasi wautendee mpira haki. Na kweli tumepiga kelele na leo tumejionea wenyewe. Mpira umepigwa. Yeah.
Mpira umepigwa sana.
Mpira umepigwa sana. Yaani tulikuwa mchanga tupu, yaani mpira tu ambao wana kio mafanikio ndio wamecheza leo. Achana wale wazee. Watu ambao wenye kio mafanikio ndio wamecheza leo na mpira umeonekana.
Kwa mmefurahi kuwaona wakina Karabaka, wakina Chasambi, wakina Balu.
Ndio Simba sasa hivi. Yaani Simba sasa hivi ndio ile. Inatakiwa yaani tukubali kwamba Simba sasa hivi ndio ile. Tuling'ang'ania wale ambao umri wao umekwenda. Washapata mafanikio, wamecheza sana. Mwisho wa siku wanaharibu game. Lakini leo kama umeona ameingia watu kama kina Karabaka, akina Chasambi. Kwa kweli mimi nashukuru viongozi kumchagua Mgunda awe kocha sasa hivi wa Simba. Na kweli Mgunda kocha na uwezo. Ndio maana tulikuwa tunapiga kelele.
Pengine watu wanaweza kusema kwamba mmepiga bomu mochwari kwa sababu Mtibwa tayari ilikuwa dhaifu hali.
Sio kweli. Yaani kuna kitu kilikuwa kinakosewa ndani ya Simba. Kutokuamini baadhi ya wachezaji kama vile. Yaani Simba sasa hivi inatakiwa patikana wachezaji aina ile. Yaani ambao wanapumza kucheza muda wote. Na kweli Mgunda karudi, anajua ukocha, kaweka watu wake wanafanya kazi, Simba tunajienjoy. Yeah.
Mmefurahi kwa hiyo.
Tumefurahi na mechi na Simba inaonekana. Yeah.
Performance hii ambayo imeonyeshwa, mnakiri kwamba mnakwenda kushindania ile nafasi ya pili vile hivyo dhidi ya Azam FC?
Yaani tulikuwa na imani wengineo, sisi tulikuwa na imani kwamba kuna baadhi ya wachezaji, narudia tena, kuna baadhi ya wachezaji wakipewa nafasi, ndio maana tulikuwa tunasema Simba sio mbovu, ila kuna baadhi ya mfumo ndani mle Simba unatumika ambao sio mzuri, ambao kocha anautumia. Yeah.
Mechi kadhaa hivi mlikuwa mkiruhusu goli, lakini leo hii Ayoub Lakred na safu yake ya ulinzi wamesoma imara. Simba hawajaruhusu goli kwenye mchezo leo. Hii ni faraja kwenu wana Simba.
Yaani kutokuruhusu goli ni ubora wa wachezaji wa mbele. Chanaelewa, usiwape nafasi wale kushambulia, ndio kutokuruhusu goli. Kwa hiyo mchezaji wa mbele akiwa mzuri, huwezi kuruhusu goli kwa haraka haraka. Yeah.
Shukrani sana.
Hapa pamoja.